Magambo, kama mzaliwa wa Kigoma, unalichukuliaje hili swala la Baba Levo na Zitto Kabwe?
Naam. Kwanza kabisa napenda kutanabaisha jambo kwamba heshima ya Zitto Zuberi Kabwe ni heshima ambayo haitakiwi kuguswa wala kuharibiwa na mtu yoyote. Ni mtu ambaye ametengeneza heshima ambayo imedumu kwa muda mrefu, na sisi nakumbuka binafsi nikiwa bado mdogo 2005 ambapo aligombea jimbo la Kigoma Kaskazini, ni mtu ambaye nilikuwa namtazamia kama kiigizo chema katika masuala ya uongozi na siasa. Kwa heshima yake kwanza, katika yote ambayo yanaendelea, heshima yake isiguswe wala kuharibiwa. Na naamini ni ili jina la Mwami ni jina ambalo alipewa kwa heshima na watu wa Kigoma wote wanatambua mchango wake katika kuiweka katika sura ya kitaifa mkoa wa Kigoma. Sasa nikizungumzia hiyo purukushani inayoendelea sasa hivi kati yake na Baba Levo ni kwamba binafsi mimi naweza kusema kwamba Zitto Kabwe kwa sasa yeye yupo katika ngazi au level za kitaifa. Nilitaraji kwamba angesema nachukua fomu ya kuwa rais. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu moja ya silaha ambayo Baba Levo anaibeba na amekuwa akimpiga nayo, anasema kwamba tutawauliza wananchi wa Kigoma aliwafanyia nini alipopewa nafasi. Na ni kweli, kwa sababu wakati huu ambapo alipopewa nafasi ya miaka 5, kipindi hicho yeye alikuwa yuko bize kujenga chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ule ubize wa kitaifa katika kupambana kujenga chama ikampelekea yeye kutotimiza baadhi ya majukumu ya kibunge katika jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo itakuwa ni silaha kubwa sana. Kwa hiyo kama ingekuwa niko karibu na Mheshimiwa Zitto, ningemshauri akampeleka kijana wake Abdul Nondo kwamba chukua nafasi hii uweze kupigania chama au kuwapigania wananchi wa Kigoma. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ningependa kuitazamia kwamba Zitto Kabwe mimi namchukulia katika level za kitaifa. Angechukua fomu ya urais walau ingekuwa vizuri. Sasa ukija kwa upande wa Baba Levo, binafsi sijawahi kukutana naye wala simfahamu, lakini kwa jinsi ambavyo nimemtazama na mienendo yake ni mtu ambaye yupo amejikita kabisa katika utendaji, yani action oriented, kwa maana kwamba yeye anatenda zaidi na wananchi wanapenda mtu wa namna hiyo, si yule ambaye anavaa uheshimiwa. Kwa hiyo ukiangalia historia yake wakati akiwa diwani mpaka sasa amekuwa ni mwenye rekodi nzuri, na hiyo ndo silaha ambayo ataitumia kuambia wanakigoma muamini kumpa jimbo zima. Na binafsi naweza kucomment kwa kusema kwamba kwa jinsi ambavyo kasi tunayohitaji ya mkoa wetu, basi kwa sasa Baba Levo ni chaguo sahihi, kwa maana kwamba historia yake inambeba, lakini pia ameshajitengenezea wigo mkubwa wa marafiki, wadau ambao wanaweza kuwa ni chachu katika mkoa wetu. Kwa hiyo viongozi, wanachama, wananchi wa Kigoma ni watu waelewa, ni wajuzi wa masuala mbalimbali, naamini wanaweza kuamua yupi ambaye ni sahihi. Kama ulivyoniuliza, hayo ndiyo maoni yangu na mtazamo wangu katika kinachoendelea kwa sasa. Asante.